1 Coastal 0, mnazidi kupalilia pale kwenye mbio za ubingwa. Mashati Day imetiki. Nataka utupe tathmini ya kile ulichokiona kama shabiki wa klabu ya Yanga na ushindi wa leo.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata alama tatu, japo game ilikuwa ngumu mwanzoni kwenye game plan. Coast walikuja na plan ambayo walikuwa wanataka kutafuta hata sare. Baadaye walivyofungwa goli moja wakaufanya mchezo kwa board, kwa maana kwamba walikuwa wataki kuruhusu kuonekana wamefungwa magoli mengi. Kwa hiyo ile namna ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wataki kucheza kabisa, wana waste time, wanalala, mpira ukitoka waukimbilii, tunaukimbilia sisi, kitu ambacho kwangu mimi nilikuwa sijakipenda kwenye mpira. Washabiki wanalipa viingilio, tupewe heshima yetu kidogo tunapokuja uwanjani. Timu pinzani mnaocheza na Yanga, onyesheni hata kidogo kwenye kucheza. Sio lazima tuseme kwamba mfunguke, hatuwalazimishi kufunguka kwa sababu sio rahisi kufunguka unapocheza na Yanga, lakini kuna namna ambavyo unapaswa kucheza, mashabiki wakaenjoy boli kuliko kugalagala, kuliko kuutupa mpira nje bila sababu za msingi. Kwa hiyo Yanga alikuja na game plan nzuri, mwalimu hususan kwenye eneo la midfield alipoanza na Khalid Aucho na Duke Abuya. Watu wote mnajua kwamba zile midfield ni midfield bora kweli kweli kwenye nchi hii, na hakuna timu yoyote ya ligi kuu inaweza kuhimili mikiki ya midfield zile, haswa ambapo ukuta umekamilika na forward line ya Young Africans inapokuwa imekamilika. Kwa hiyo walioharibu mchezo ni Coastal Union wakiongozwa na goalkeeper na mabeki wake, kwamba wanatupa mpira nje bila sababu za msingi. Lakini si kwetu wana Yanga tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata alama hizi tatu. Sasa hivi tunajiandaa na mchezo wa Azam ambao ni wa kisasi kweli kweli. Mashabiki wa Young Africans, leo Mashati Day imeisha na tumeimaliza. Sasa tunapaswa kuongeza nguvu, tunatakiwa tuongeze hamasa, twende tukawashangilia wachezaji wetu kwenye mchezo unaofuatia dhidi ya Azam. Tunajua Azam ametoka kufungwa mchezo na Singida Black Star, na leo tumeona baadhi ya wachezaji wetu ambao kama taarifa zitakuja rasmi, Khalid Aucho atakuwa sawasawa, na hata kama atakuwa hayupo sawasawa, basi mashabiki wa Yanga tunapaswa kwenda kuongeza nguvu sana kwenye huo mchezo wa Azam ambao sisi kwetu ndio utakuwa mchezo wetu utakaoamua ubingwa msimu huu. Hili siwafichi, kwa namna mechi zilizobaki tukimuina Azam tutakuwa tumewina ligi kuu Tanzania bara.
Azam akifungwa Yanga bingwa.
Azam akifungwa, Sheikh wewe andika Yanga bingwa, kwa sababu uko mbeleni vitakuwa vimebaki vitimu kamkumbe kamkumbe. Mpaka sasa hivi nikiona timu shindani kwenye ligi kuu ilikuwa ni Singida Black Stars na Azam FC. Singida tushamalizana nao nje ndani, game iliyobaki ni ya Azam. Hawa Makolo nani hao wote tushamalizana nao. Ligi huko tushamaliza, nje ndani tushamaliza. Simba tushacheza mechi zote mbili. Nani mwingine unaweza kumhesabia kwenye ligi?
Hapo kwenye Simba mechi ya pili sasa hapo.
Tushacheza ligi kuu mechi ya Simba, tushacheza nje ndani.
Hey! Simamisha maongezi, simamisha maongezi.
Nyumbani huko.
Hii ni Young Africans na mimi ni Fumau na hii ni tuzo.
Umla. Umla. Umla.
Hii ni nini?
Tuzo.
Hii ni nini? Hii ni nini?
Tuzo kaka. Kaka hii tuzo.
Lazima mtu ajivunie alichopata kama Yanga anavyojivunia maushindi yake na mimi.
Kaka mimi hii sikupewa. Na hii tuzo mimi nahusika 100% jamani.
Alafu subiri. 100% mtu wa kwanza.
Kaka nahusika asilimia mia.
Subiri, yani nikiachana, subiri niseme. Natoka nyumbani namuaga mama. Naambia mama mimi naenda kwenye mashindano, naambia sawa.
Sawa.
Lakini mtu wa pili kukutana naye ni alikuwa Godi Kimara. Anaambia Fumau vipi? Naambia bro mimi naenda kwenye mashindano. Da. Afu tumbo lilikuwa linaniuma, akaniambia tuingie kwanza kula chakula, kula ugali mdogo wangu.
Ali ugali ashibe.
Nikala ugali na nyama choma. Akaniambia utashinda mdogo wangu, mimi hapo nina ratiba. Nataka niondoke hivi nikamwambia, lakini akaniambia kila la kheri, mimi natamani kweli nije, ila nakutakia ushindi.
Tukapiga picha ya ushindi, nikakwambia hii keka hii.
Naijua tumevaa kanzu wote. Aha.
Nikakwambia tunapiga picha hii, napiga picha na bingwa wa Qur'ani.
Inshallah kaka, akaniambia kaka, nikamwambia kaka, mshindi anaenda Maka, Umra, Saudi Arabia. Chama si basi unashinda. Nikamwambia inshallah. Kweli kanitakia mema, nimeenda pale namtumia ile video ya ushindi, ananiambia brother, mimi siamini Fumau. Nikamwambia wewe amini ndugu yangu, sisi tumeshinda. Alafu watu mimi napenda kujionesha bro Isaya, mimi sipendi kujionesha.
Hiyo ni tuzo.
Mimi yeye sijui unapata kitu nawaonesha watu hivi.
Kashinda Qur'ani.
Tunawaonesha watu hivi, mimi sipendi kujionesha.
Waandishi wasipost kwa hiyo.
Amsi post sitaki.
Waandishi
Mimi sipendi kujionesha kabisa.
al-alaha fujuraha
Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
wataqwaha qad afraha.
Man zakkaha wa qad ghaba man dassaha.
Qad Kadhabat thamudu bitaqwaha idh mbatha faqala lahum rasulullahi naqatallahi fakadhabuhu faqaluha fadamdama alaihim bidhambihim fasawaha
Thamudu do ashqaha qala lahum rasulullah naqata Allahi wa suqiyaha fakadhabuhu faaqaluha fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha
Wewe Fumao, hilo dua la Azam au?
wala
ubaha.
Hilo dua la Azam, hebu ufafanua kidogo.
Hiyo surati al-A'la kaka, sabbih isma.
hii tuzo mtaichukua.
Naam, surati al-A'la. Naam.
Leteni maswali yenu ya kimpira. Mechi nimewaambieni mechi za ligi kuu.
Asante Godi, mimi nawakimbia, naenda kuipumzisha.
Unaondoka? Haya kaka. Jamani, mechi za ligi kuu zilizobaki ambazo Young Africans tunasema zingine tumeshamaliza. Mechi ngumu zilikuwepo kati ya Yanga na Singida Black Star, Yanga na Fountain Gate, zote mbili tushacheza. Simba na Yanga dabi, mechi zote mbili tushacheza. Mechi nyingine iliyobaki ilikuwa labda mechi imebaki labda nyingine unaweza kusema tunaenda kucheza mkoani Manyara. Tuna mechi na Manyara tarehe 20 nadhani. Kwa hiyo na Fountain Gate. Hiyo ndio mechi ambayo tunaweza tukasema tunaenda kutoa macho, na hii ya Azam ya kesho kutwa. Kwa hiyo wana Yanga wenzangu, kokote uliko duniani kwa sasa, jua tuna mchezo na Azam FC wa kisasi ambao sisi Young Africans tulipoteza mchezo wa kwanza na tunahitaji kurudisha kisasi kwa Azam kama ambavyo tumerudisha kisasi kwa Tabora United.
Mechi dume kabisa.
Kaka, hiyo mechi na wenyewe wanajua kwa sababu ule uwanja sisi tunaujua. Tuliondoka kwenye ule uwanja kaka. Tunajua kama tuna mechi ngumu. Azam kitu pekee ambacho mnatakiwa mjue, tunakuja tukiwa hatukuwa wanyonge. Tunakuja kwa sababu tunajua tulipoteza mechi na nyinyi. Lakini namna ambavyo tulipoteza mechi tunaelewa. Kulikuwa na mazingira ya red card, kulikuwa na mazingira ya namna wachezaji wetu muhimu wengine hawakuwemo kwenye kikosi chetu. Lakini sasa hivi moto mnauona. Pacome Zouzoua anachukua tuzo ya ngapi ya mechi? Mechi ngapi? Naona kwenye mahesabu yenu.
Kitu muhimu hapa ni pointi tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tupongeze sana wetu wamepambana pa kutosha, tupongeze technical staff na mwisho niwapongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wamekuja kwa wingi leo hapa KMC Complex, wamekuja wakiwa wamependeza na mashati yao na wameishangilia timu yao, tumepata matokeo mazuri. Kuhusu Coastal Union, mimi kama mtu ambaye nafahamu mpira naelewa nini ambacho wanazungumza saa hizi baada ya concede goli moja. Kwao issue kwa idadi ya magoli ambayo baada ya kupoteza hizo point tatu. Yanga hapa KMC Complex chances za ni 70% kwenda juu. Hapa kwa timu kama Coast ambayo itakuwa na ligi ujao, lazima pia factor ya magoli kwa maana ya goal difference waizingatie. Kwa hiyo nilikuwa najua wanakuja hapa kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli, na kama wangejaliwa wangepata sare, lakini tumejaliwa kushinda, tumepata goli moja. Kwa wao linaweza kuwa na faida, linaweza lika boost confidence yao kwenda kwenye mechi inayofuatia. Lakini pia kwa Yanga ushindi wa goli moja una faida kubwa kwetu sisi, kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo mwingine mkubwa tarehe 10 dhidi ya Azam Football Club. Pengine tungeshinda goli 6 goli 7 leo, concentration ya player ingekuwa ina shake kidogo kwenda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kushinda goli moja pia kunapeleka ujumbe kwa wachezaji wetu kwamba hapa mwisho ligi ni ngumu, wanatakiwa wajikaze, wapambane, tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi zilizobakia inshallah.
Kuwakosa baadhi ya nyota Stephane Aziz Ki, Ibrahim Bacca ambao mara kadhaa wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ilikuwa inaleta pressure kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal.
Hapana, haijatupa pressure yoyote kumkosa Azizi, Bacca na wengine, wala haijaathiri chochote kwenye mipango yetu. Tulishawahi kuwa na hawa wachezaji kwenye pitch tukashinda goli moja vile vile mechi zilizopita huko nyuma. Tushawahi kuwa nao tukafungwa vile vile wakiwa kwenye pitch. Kwa hiyo haijakuwa na madhara. Lazima mechi kama hizi zikiisha, basi tutenge pia nafasi ya kuwapongeza wapinzani namna ambavyo wamecheza vizuri, wamejilinda, tume create nafasi, goalkeeper wao amekuwa na mechi nzuri, kaweza kupunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo sisi tunajivunia pointi tatu na ndio msingi uliotuleta hapa KMC Complex siku ya leo.
Tuliona Khalid Aucho akishindwa kuendelea na mchezo na kutolewa nje, the same to Kibabage. Pengine hali zao zikoje, hususan kwa Aucho alionekana kama kuhuzunishwa na kile ambacho kilimpata kipindi cha kwanza.
Yes, tumezungumza na daktari wa timu na ameniambia ni mapema.